Karibuni wapendwa wasikilizaji kufuata kipindi kenu kipendelevu Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi chako kinachokujia kupitia mpango Media pour le Dialogue unaoendeshwa ndani ya kanda ya Maziwa Makuu ndani ya nchi ya Rwanda, Burundi na nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, nao shirika La Benevolencija Grand Lac. Maoni Yako ni muda mzuri unaopewa kwako wewe msikilizaji mpendwa, ili uzungumzie shida ambazo zatishia amani ndani ya kanda ya Maziwa Makuu. Na kwa siku ya leo Maoni Yako inapatikana mtaani Rutshuru kwa kuzungumzia kiini ama somo ya siku kuhusu namna gani tunaweza epuka udanganyifu au uchochezi mbaya ndani ya jamii kuhusu ukingo wa pamoja wa udongo, yaani kwa kimombo comment allons-nous éviter les manipulations dans les communautés sur le processus de sécurisation collective des terres. Lakini kabla tuzungumzie mambo mengi kuhusu somo ya siku ya leo ndani ya kipindi hiki, mpendwa wa msikilizaji, basi una haki ya kufuata hali, yaani context ya mambo kuhusu jambo hili. Kupata udongo na usimamizi wa udongo inabaki kuwa swali kubwa ambayo inazungumziwa zaidi sana ndani ya jamii. Ijapokuwa mipango nyingi ya kurekebisha hali hii imewekwa katika sheria ya Kongo yenye kuhusu udongo. Tangu miaka mingi, swali ya kupata na kukinga udongo mara nyingi inaambatana na udanganyifu na uchochezi, yaani manipulation, kutoka kwa waongozi wa moja na watu wanaokuwa na neno katika jamii. Hii ndiyo sababu wanamemba wamoja wa jamii wanaogopa na kuzani ya kwamba mpango mpya huu wa ukingo wa pamoja wa udongo ulioanzishwa na kuendeleshwa kwa ajili ya kuleta jibu kwa hitaji kamili za raia isiwe mpango ambayo labda itatekwa nyara au kukuwa detourne na watu wamoja. Raia wamoja wanaweza pata muda ya kusisimua vikundi vimoja vya watu kama vile vikundi vya vijana, vya ukabila na vingine, kwa kuweka vizuizi au njama ambazo zinaweza leta mgawanyiko kati ya watu au kufika kiwango cha kusisimua wanamemba wa jamii wasiunge mkono mpango huu wa ukingo wa pamoja wa udongo kupitia kikartasi cha pamoja cha ukingo wa udongo. Ni muhimu kutoa habari na kuwahimiza watu na vizuri kuhusu mambo ya ukingo ya udongo na kwa kuepuka kuhusu mpango mpya huu wa ukingo wa pamoja, ili wanamemba wa jamii wafahamu mambo mengi kuhusu faida ambayo mpango huu unaleta kwao na wafikie kiwango cha kuepuka matamshi ama jambo ambayo inaweza kuwafanya wahanga kupitia uchochezi au udanganyifu ama tu manipulation. Wanashiriki kipindi hiki Bwana Josue, mfanyakazi kwenye shirika Mercy Corps, Justin Kakesa kwenye shirika Search for Common Ground, Samson Hukira, katibu mtendaji wa shirika la raia katika mtaa wa Rutshuru, Bwana Ambroise wa shirika Mercy Corps, naye Germain Ramazani anayetumika kwenye shirika Mercy Corps. Ni hawa ndio watachangia ndani ya kipindi hiki. Mpendwa wa msikilizaji, maoni yako mnaweza shiriki ndani ya kipindi chenyewe mkituma ujumbe wenu mfupi kupitia nambari zetu 09 70 72 31 66, 09 70 72 31 66 au kwenye 089 29 33 934. Kwa utangazaji wa kipindi hiki, mimi ni Eugene Rwanze, karibu kwenu ninyi wote. Mara nyingine, wapendwa wasikilizaji, karibuni ndani ya kipindi hiki. Tunawakumbusha kama kipindi hiki mnachofuata ni kipindi Maoni Yako kinacholetwa kwenu kupitia mpango wa kanda la maziwa makuu Media pour le Dialogue inayoendeshwa mashariki mwa Jamhuri ya Kongo ya Kidemokrasia, nchini Rwanda na nchini Burundi, nalo shirika La Benevolencija. Basi tukianza mazungumzo yetu kwa kipindi siku ya leo, kumbuka ya kama tunazungumzia namna gani tunaweza epuka hali ya udanganyifu ama uchochezi mbaya ndani ya jamii kuhusu ukingo wa pamoja wa udongo. Na kwa kuzungumzia kipindi hiki, mpendwa msikilizaji, basi nawaalika kufuata maoni ambayo ilichukuliwa na mpasha habari Musa Didi ambaye alikutana naye Bwana Josue wa shirika Mercy Corps, na hapo alimswali maswala ifuatazo. Kwa leo mpango wa ukingo wa pamoja wa udongo unafikia wapi? Watu wamoja wanasema ya kwamba mpango huu ya kuja kuorozesha, yaani kuidentifie udongo wa raia na baadaye kuwanyang'anya udongo wao. Je, mpango huu wa ukingo wa udongo inajulikana kwa watu wote? Na je, inakuwa na transparence, yaani kuwa wazi wakati unaendeshwa? Hizo ndizo maswali za kwanza ambazo Bwana Josue wa shirika Mercy Corps amejibu, naye Bwana Musa Didi mpasha habari mwenzetu.
Mimi kwa majina naitwa Josue, niko mfanyakazi kwa mradi Farme, nahusika na vitu vya kufanya machapa ama kartografi na mambo ya GIS.
Na kwa sasa unaweza kutuambia mpango huu ama mchakato huu wa kuweza kukinga udongo unafikia wapi hapa jimboni Kivu Kaskazini?
Asante. Hapa jimboni Kivu Kaskazini tunakuwa tumekwisha kumaliza kazi za kartografi ama chapa ya udongo wa pamoja pa Bugusa. Tumefanya tayari zaidi ya 90% ya site ya Rugamba pale Chengerero, iko katikati ya Chengerero, Kabindi na Kigote. Pia tunakuwa na ingine mpango ama tumefanya kartografi tayari ya Masisi, fasi wanaita Ngoliba. Ni kwa kifupi ndiyo site tatu ambazo tunafanyia hizo kazi. Tunasema pia kulikuwa ingine site ambao kulikuwa conflit ama mzozo kati ya Domaine de Katale na wakaaji, na wakati kupitia partenaire search kulikuwa upatanisho, wale wakaaji walikuwekwa kwa titre collectif ama sécurisation collective ilifanyika pia nao pale, na tayari wamepata titre zao sababu walikolabore na waliona maana ya ile.
Asante sana. Na kunakuwa watu ambao wanafikiria kwamba mchakato huu unakuja kuidadisha yani udongo ya wakaaji ili kwamba ikuwe spolié niseme vile katika lugha ya Kifaransa. Unafikiria nini kuhusu mafikiri haya?
Kuhusu mafikiri hayo, ni watu wa nia mbaya njo wanakuya kudanganya wakaaji ya kutaka kuambia kama wanataka kuwanyang'anya udongo. Ili ni uongo mtupu. Katika siku chache zijazo kutakuwa dokima za kwanza zitatoka za site ya Bugusa, na kila mtu atapewa fishi ya kwake ambayo kutakuwa kroki ya udongo wake, jina zake na maidentite yake yote, na hiyo fishi itakuwa sinyi na wakuu viongozi, na kila mtu atapewa yake. Hiyo ni etape ya kwanza ya kutosha kile kikaratasi. Kifuata hiyo etape, wakuu watatosha sasa kikaratasi ambayo itaitiwa certificat collectif ambayo inatosha ambayo inapana sasa hiyo ukingo wa udongo. Hiyo pia ile hiyo fiche foncière individuelle pia nayo inakuwa document ambayo inasindikiza ile, na kila mtu atapata yake ambayo kwa kroki yake, jina zake, na inaonyesha mipaka na vipimo vya shamba yake yote.
Itasainiwa na nani?
Hiyo itasainiwa na wakuu. Kuna ngazi fulani fulani za wakuu ambao wanahusika na mambo ya udongo na pia wakuu wa asili wote pia watasaini kwa hiyo madokima.
Na hii mchakato je, iko wazi na iko transparent?
Asante kwa ulizo. Hiyo mchakato iko wazi sana na iko transparent sana. Sababu gani iko transparent?
Namna gani?
Hiyo kabla ianze hiyo mchakato ama programme, inaanza na kitu tunaita consultation foncière. Wakati wa hiyo activité ambayo tunaita consultation foncière, wakaaji na wakuu viongozi wa mahali wanazungumuza pamoja kuhusu shida fulani fulani za udongo. Na wakati wanazungumza kuhusu shida fulani fulani za udongo, ni wao wenyewe wanatosha pendekezo ya kujua kama wanaweza kufanya ulinzi wa udongo kwa pande gani ambao kunakuwa zaidi mamizozo na vitu na mariski fulani ambayo tunaita riski ya accaparement, ama kunakuwa riski ya kunyang'anywa kwa udongo ama riski ya accaparement. Na hiyo ndio inakuwa sawa vile etape ya kwanza ya hiyo mchakato. Sasa wakati ile inaisha, kunakuwa pia maréunion fulani fulani kati ya wakaaji wa mahali, wakuu viongozi. Mbele ya yote tunaita wakuu viongozi, tunazungumza kuhusu mchakato namna gani itafanyika na kuwauliza kama wanakubali hiyo processus. Na hiyo processus ina implique chefferie, ina implique chef de groupement, ina implique wa représentant wa population bénéficiaire, ina implique pia wa leader fulani fulani wa mahali. Na wakati hiyo réunion préparatoire inafanyika, kunakuwa kitu kama kunakuwa wanakubali, kunakuwa kitu wanaita acte d'engagement. Kwa hiyo acte d'engagement wanasaini kukubali kama wanaelewa mpango ama activité ya mchakato yenyewe na wanakubali kuisindikiza. Na leo ku site zote ambazo tumefanya hizi kazi, kwa zile documents ambazo wakuu viongozi na wakaaji wa représentant wakaaji wanasaini kuonyesha kama wanakubali na wanaitika kusindikizwa kwa namna ile.
Wapendwa wasikilizaji, hapo ilikuwa maoni ya kwanza ndani ya kipindi hiki yake Bwana Josue, mfanyakazi kwenye Mercy Corps. Kama vile tumewaarifu, tutapokea vile vile maoni yake Justin Kakesa ambaye ni mfanyakazi kwenye shirika Search for Common Ground. Yeye atajibu kwa maswali kama ifuatavyo. Mpango huu wa ukingo wa pamoja wa udongo ambao ni mpango unaoendeshwa ikileta ama ikizusha maswali mengi ndani ya jamii. Je, kunakuwa vitisho ya faida ya kundi moja juu ya kundi nyingine? Swali lingine ambalo Bwana Kakesa atajibu, nini inaweza fanyika ili mambo hii ya uchochezi ama manipulation isijitokeze au kupinga kazi hizi ambazo zinaendeshwa kulingana na mpango wa ukingo wa pamoja wa udongo? Hapa Justin Kakesa, mfanyakazi kwenye shirika Search for Common Ground, ajibu.
Viongozi ama société civile na wale wengine wakisha kucomprendre, mchango yao ni kuendelea kupitisha habari na kuonesha wale watu wote ambao hawasikia, kuonesha mafaa ya mradi, na wakati wanaendelea kucommuniquer de bonne foi ku processus inaweza kudécourager bale batu yote. Donc mchango yabo en terme clair ni kuendelea kurudisha, kurestituer ile mambo ambayo wanajua kwa kila mtu yeyote ambaye atakuwa yaweza kusikia.
Hiyo ilikuwa maoni yake Bwana Justin Kakesa. Humu studioni, kama vile tuliwaarifu, tunakuwa naye Bwana Ambroise. Tunakumbusha kama ni mfanyakazi kwenye shirika Mercy Corps. Bwana Ambroise, amjambo,
Amjambo bwana journaliste.
karibu ndani ya kipindi hiki. Basi Papa Ambroise, tunakuwa na swali ya kujua, ndani ya jamii kunapatikana habari nyingi za uchambuzi tofauti, yaani watu wanazungumzia kitofauti kuhusu mpango huu wa ukingo wa pamoja wa udongo. Namna gani kuepuka habari zisizokuwa sawa, zisizokuwa za kweli ambazo zinaweza zuia matokeo mazuri ya mpango wa ukingo wa pamoja wa udongo?
Asante bwana journaliste kwa swali lako, na nitapana jibu ya kuelekea ile swali. Inajulikana ya kwamba watu hawafahamu Nilikuwa nasema inajulikana ya kwamba watu hawafahamu kama udongo gisi inakuwa géré na sheria ya udongo. Katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, nchi yetu, kuna sheria ambayo iko spécifique kwa kugérer udongo, inaitwa loi foncière. Sasa ile loi foncière tangu liundwa tangu miaka 49, tangu 1973 mpaka leo, kuna watu wengi hawajui vipengele nyingi vya ile sheria. Ile ni jambo la kwanza lenye linaacha kunakuwa utofauti wa kujua namna gani mtu anapaswa gérer udongo. Alafu kwa hiyo inastahili, inabidi sisi watu wa maendeleo na wengine watu wa jamii, namna vikundi mbalimbali ya maendeleo, namna wa société civile mbalimbali, watu wa kanisa, watu wa maassociation na vingine vikundi vya leta, sawa watu wa administration foncière, nao ndio wenye wanakuwa na shurti ya kuvulgariser ile loi foncière. Inastahili wakamate jukumu ya kuimiza wakazi yao ile loi foncière. Alafu jua kutojua, watu wanazarau mipango mbalimbali yenye napashwa kuwa kwa kukinga udongo ambayo wanatumia.
Na namna gani kuepuka habari? Tunakuwa ndani wa mpango wa ukingo wa pamoja wa udongo. Namna gani kuepuka habari ambazo haziambatane na hiyo mpango? Wamoja wanadhani hii sécurisation collective des terres inakuya nyang'anya udongo wa raia, wengine wanakuwa na maneno nyingine kwamba wazungu ndio wanakuya kutafuta kunyang'anya udongo ule. Habari nyingi ambazo sio za kweli zinazunguka. Namna gani kuepuka hizo habari?
Bo, njia ya kwanza ni kuhimiza kwanza wakaaji. Wakaaji tuko na shurti ya kuwahimiza wafahamu ya kwamba kila mtumiaji wa udongo inastahili akuwe na kikartasi. Iko kazi ya kila mkaaji kujirozesha mbele ya leta. Leta kama administration foncière, namna yeye ndio na gérer udongo, anapewa mamlaka na republique. Leta kama coutume ya kugérer maudongo ya communauté locale. Sababu watu hawajui ya kwamba udongo ambayo tunatumia kuna catégorie mbili ya udongo. Udongo ambayo ina gestion ya coutume na udongo ambayo ina gestion ya administration foncière locale. Alors, ingawa watu wangefahamu ile, ndio wangejua sema la hii udongo ambayo tunaikalia inakuwa géré na nani? Namuna sasa kule kwetu Malusisiro udongo yetu iko géré na coutume na loi na wakutimie wetu. Inabidi sasa tuone namna gani tuwaendee watupatie kartasi ya kukinga ile udongo, na ndio maana kuna nafasi zimoya watu waliwaendea kupitia maconsultation foncière, namna mwenzetu alisema mbele, wakaitika ya kwamba tunakubali tuungane, hii jambo letu, kilima yetu tuilinde pamoja kusudi tusiwe tunyang'anyiwe.
Bwana Papa Ambroise, Bwana Ambroise, je, kunakuwa mbinu za mawasiliano na zenye kutoa ripoti zilizowekwa ili watu au wanamemba wa jamii wapate habari za ukweli? Yaani wakati mradi farme unaendeshwa, kunakuwa principe gani de partage d'information et de redevabilité wakati kwa kuepuka hiyo mahabari ambazo zisizokuwa za kweli? Nini inafanyika ili mradi kadiri inaendelea watu wakuwe kumeme longueur d'onde kuhusu mchakato, kuhusu processus hii ya ukingo wa pamoja wa udongo?
Wakati programu ya kuleta wa kuhimiza watu juu ya kukinga udongo kwa pamoja inakamatiwa, kunakuwa kwanza kuunda makamati ndani ya ile vijiji. Vijiji vinahimizwa kuonesha faida ya kukinga udongo pamoja na hatari ya kutokinga udongo. Wale wa mambre wa komite wakishahimizwa wanatapanya hiyo habari kwa population yote. Processus inaendelea ile haishie kwa population, kunakuwa vikao mbalimbali pamoja na wa chef coutumier wa nyumba kumi, wa kapita na wa chef de village na chef de groupement, wakiungana pamoja na watu wa leta ku niveau ya territoire, ku niveau ya province, wakusimulia juu ya hii mipango, wanawaonesha namna gani wakiungana sheria inawaprotéger na inawapatia ile mamlaka ya kukua pamoja.
Na namna gani kujua watu ambao wameadhérer, wamejiunga na hii mpango wa kukinga pamoja udongo wakati mradi unaendeshwa? Je, kunakuwa watu ambao wana manifeste hiyo volonté, hiyo hamu ya kujiunga ndani ya mpango huu wa kukinga pamoja udongo?
Évidemment, gisi unasema kuadhérer iko d'une façon volontaire. Wakati watu wanahimizwa, wakikubali, wakishaona masensibilisation zinaelekea mbele, wanakubali, wanaikalishwa na wanatia kanuni fulani ya kuona kama wakiungana watagérer ule udongo yao namna gani, na ile kanuni inaitwa charte de cogestion foncière.
Ndio.
Na ndani ya ile charte mnakuwa vipengele mbalimbali vya kukubaliana, seme udongo yetu tutaigérer namna hii namna. Kwa mfano nikiuzisha itapitia njia hii, kwa gisi tunapatana namna gani tutaishi katika udongo. Na tukisonga mbele mbele, cheti toke, kila hatua tunarudia kubase kuambiliwa hatua inafikia hapa, na wanapewa information zote tangu juu mpaka chini.
Na kama mtu ye binafsi, kama vile umesema, inakuwa d'une façon volontaire, mtu kwa hiari ya kila mtu anapenda aingie ndani ya mpango huu wa kukinga pamoja na wengine udongo, inaomba nini? Inaomba cheti, shurti gani ambayo inaombwa kwa mtu? Inaomba akuwe na vikaratasi gani ili naye akubalike ama ajikusudie kuingia ndani ya mpango huu?
Ile processus iko na maétapes mbalimbali kufikia kupata cheti cha mwisho. Namna tulisikia mwenzetu alieleza pale kama kunakuwa kwanza consultation ya watu, wanawauliza mnagérer udongo yenu namna gani, wana manifeste volonté ya kusema sisi tunapenda tukinge hii udongo kwa pamoja. Wanaendelea wanaendelea mpaka kunakuwa étape ambayo wanapima kila mtu nafasi yake, ndio tunaita cartographie participative. Kwa ile saa wakipima eneo yako, wajirani wakiwa, unajua unatambua sema, ah, kumbe hii njo eneo yangu na chapa ya kwangu njo hii.
Lakini pale naomba mtu akuwe labda na carte d'électeur, acte de vente kuonyesha kama ile udongo ni wake, ama na vikaratasi vingine.
Sunajua tulisema kama hii processus iko ndani, watu wote wa nyumba kumi, wa chef de village wote wanakuwa ndani. Haiombe shurti fulani, bali sababu watu wanajuana namuna wanaishi.
Ndio.
Mimi najua jirani yangu na jirani yangu anajua mwenzake na shefu wangu ananifahamu. Sasa kwa kupima ile udongo yenye itapimwa na wataalamu wa administration foncière, inabidi watu wote wakuwe, mtu akuwe na wajirani wake na shefu wake akuwe, kuhakikisha kama hii kweli ni udongo yake. Tukishafanya ile carte ya pamoja, inatosha taswira moja ambayo kila mtu anaona eneo yake, alafu itaelekea processus ingine, étape ingine ya kufata ya kupata sasa ile karatasi ya pamoja.
Asante sana Bwana Ambroise kwa maoni yako ya kwanza ndani ya kipindi hiki. Tutarejea kwako wakati muda huu tunapokea Samson Rukira ambaye ni katibu wa shirika la raia katika mtaa wa Rutshuru. Watu wa moja, kabla tumpatie swali, karibu Bwana Samson ndani ya kipindi.
Asante.
Watu wa moja wazani ya kama mpango huu wa kuja kuorozesha udongo wa raia na baadaye kuupokonya na kufukuza raia ndani ya mashamba zao. Wengine wazani ya kwamba mpango huu unatoka kwa wazungu, wanamemba wa jamii watapoteza udongo wao. Je, mawazo hiyo haiko kitisho cha kuacha kwa raia? Yani haoni kama inaweza kuwa kitisho kwa raia kujiachilia kuwa manipulé na kupokea habari ambazo sizo za kweli kuhusu mpango huu wa ukingo wa pamoja wa udongo?
Nadhani bwana journaliste, sisi kama vile shirika la raia na kazi ambayo tunaitenda kwa ajili ya kuhimiza, kupana habari na hata kufanya utetezi wakati kuna shida ndani ya population. Nadhani hii inaweza kuwa shida wakati sisi tumepachika mikono.
Ndio.
Na wakati mradi umeanza na umetiwa ndani ya matendo na raia wamekwisha kutazama namna gani mradi unaendelea, Na wao wenyewe hata kwa microphone yako wewe mwenyewe waliweza kupana ushuhuda fulani fulani kwa siku zilizopita namna gani wanapokea mradi. Ni kusema ya kuwa hayo maneno ambayo yanaweza kuwaletea kudanganyifu ama uchochezi ni wakati ambapo shirika la raia alikutenda kazi, lakini najua ya kuwa kama vile mradi umeendelea na hata kazi ambazo zilitendeka hazikutendeka kwa wale ambao wanaleta mradi peke yao, lakini population iliweza kuleta maoni yao na inaendelea kutenda kazi pamoja, kama vile Ambroise alisema charte ya cogestion foncière ni kitambulisho ambacho wao wenyewe wameweza kujitilia vipengele fulani fulani, na hata mafisha ambazo wanawapatia haziandikiwe jina ya mtu mwingine, ni wao binafsi. Sasa sijui namna gani mtu atakuja kukuiba kisha akutayarishe namna gani kujikinga.
Bwana Samson, namna gani nyinyi kama viongozi wa shirika la raia mnaweza kuambia raia wasiweze kujiachilia kudanganywa na watu kulingana na jambo hili la ukingo wa pamoja wa udongo?
Ndio tunaendelea kuwaambia raia ama population kuwa mambo ya udongo ni mambo ambayo yanatukamata muda kwa ajili ya kutatua mizozo fulani fulani, lakini tangu tulianza mipangilio ya kuweza kufanya upatanisho kuhusu mizozo, hatujawahi kuona mahali ambapo walikuja wakakamata udongo wa population na wao wakiwa wana vikaratasi vya kwao. Na sasa kama mradi na watayarisha kwa kuweza kukinga udongo wa kwao, ni kusema ile inawapatia tena nguvu zaidi na uhakika kwa kujua namna gani kulinda huo udongo.
Kunakuwa wanamemba wa jamii wamoja ambao wanatii sana makamati za kabila zao, na inaweza wezekana upande mmoja wa kabila wanasema mpango huu sio mzuri. Je, waweza kuwa na neno gani kuhusu watu wa makabila tofauti ambao wanaweza labda kumanipuler population kuenda kinyume na mchakato huu, mpango huu wa ukingo wa pamoja wa udongo?
Kwa swali hilo nitajibia ya kuwa mbele ukuwe mwanamemba wa jamii unaishi kwanza wewe binafsi. Mbele ukuwe mwanamemba wa kabila unaishi kwanza wewe binafsi. Ni kusema kama udongo ni wako utaulinda na kuukinga kama vile wewe binafsi, kisha ujiunge na wengine. Kama kuna kuwa yule ambaye anajizani kuwa na maoni tofauti ambayo wewe umeitika kuwa ni kamilifu na kuweza kukinga mali yako, kukinga udongo wako, nadhani jibu ni moja tu peke yake ya kuwa wewe umeweza kuona avantage, umeweza kuona intérêt zako. Kinga kwanza intérêt zako, ujiunge na wengine kwa ajili ya kukinga udongo wako, kisha hiyo itakuwa jibu ya kuweza kutia barrière kwa ile maoni ama maneno ambayo itaweza kudécourager wengine ili wasiingie ndani ya mpango ule.
Kwa kifupi, raia unawaita, je, wapokee habari ambazo zinatoka kwa walider, labda nazo hizo habari ambazo sizo za kuaminika, ama unashauria raia nini?
Raia wameweza kuingilia mpangilio wa kuweza kukinga udongo wao, hawajapata shida fulani kwa ajili ya ile, na pia waachilie wale wakuu viongozi ama waongozi wa makominote zao waendelee, wakubwa ambao walikubali na wanasindikiza mradi, nao waweze wakaeleweshwe zaidi kuwa mtu akibaki peke yake na hajui ambayo yanaendeka ndani ya kijiji, yeye mwenyewe anaweza kudanganyika. Na ndiyo maana naomba raia waendelee kuunga mkono, kuprotéger intérêt zao, kuprotéger udongo wao, ili waweze wakafikie lengo la kuweza kukinga kwa ujumla au ndani ya vikundi udongo wao usiweze ukabaki pasipokuwa hata na vikaratasi ambavyo sheria imeweza kukubali.
Bwana Samson Rukira, asante. Kabla tupumzike na tumeze mate na burudani fupi, tutapokea vile vile maoni Ya Bwana Germain Ramazani ambaye atajibu kuhusu je, kunakuwa mbinu gani za mawasiliano kati ya raia pamoja na mradi, ama namna gani mradi pamoja na raia wanawasiliana kwa ajili ya kuboresha hali ya kuwa na habari moja kulingana na mchakato ama mpango huu wa ukingo wa pamoja wa udongo. Matamshi haya mara nyingine yalichukuliwa na mpasha habari mwenzetu Musa Didi Bunakima.
Tuna mécanismes mingi ambayo tulitia ndani ya malocalités tunatumika ndani, na kama ndaweza nikazitaya, kunakuwa kitu ya kwanza ambayo tunaita maboîte ya suggestion. Ndani ya malocalités tunatumika, kila fasi kuko boîte ya suggestion, na kunakuwa ingine ya pili tunaita ma comité de plainte. Comité de plainte ni wanamemba, ni watu wa mwingine ambao wanachaguliwa na wengine wanamemba wa mwingine kufatana kupitia tabia yao, mwenendo yao ndani ya localité. Ni mwenendo bora ni sababu tuweza kuwa ukikuwa mwanamemba wa comité de plainte, lakini unakuwa mtu ambao unakuwa na tabia mbaya wa kusema mingi, wa ulevi, watu watakuwa na woga wa kuletea malalamiko yao ili wafikishie kwa farm, lakini unachaguliwa kupitia mwenendo wao nzuri ndani ya communauté. Na kila kamati inaundwa na wanamemba munane, kati yao wanamke waine na wanaume waine. Na à part ile tunakuwa na ingine kitu tunaita numéro vert. Hiyo numéro vert ni numéro ya Vodacom ambayo kila mwanamemba wa communauté iko libre kuita, na numéro ambayo inaitiwa kwa bure. Unaita, unapana malalamiko. Na wakati mimi nasema hapa malalamiko, tusione tu malalamiko ni kusema ni kitu yenye iko négatif. Ni mkifaransa tunaita tena mzuri, wala muanglais tunaita feedback wala retroaction. Ni kusema kupana pendekezo yako kuhusu mradi namna gani natembea. Tunakuwa na ile numéro vert, na ya zaidi ya mwingine tunakuwa na kitu tunaita adresse mail, ni plainte@mercycorps.org. Kwa wale ambao wanazoea mtandao wa internet wanaweza tumia pale malalamiko yao na itafikia farm. Ni na pale hizo kuna ingine njia tunatumia ni watumishi wa farm ambao wanatumika huko mahali tunakuwa. Unaweza kuwa na malalamiko, unaweza muona, unamwambia na atafikisha malalamiko, lakini ni kuangalia ni malalamiko ya catégorie gani. Juu malalamiko ziko macatégories mingi, ilikuwa malalamiko labda ya kuhusu wizi, ya kuhusu yenye tunaita ile wale ubakaji, fraud na ingine, hauwezi enda ambia mtumishi. Tuna conseiller zaidi watu ni kuita directement numéro vert, wala wanatia mkibweta paske ni siri, na tutaikamata, tutakuya, tutaitraiter na tutaleta jibu kwa malalamiko zote.
Nikusema hiyo mécanisme zinaleta matunda gani tangu mwanzo wa utekelezaji wa mradi huu?
Tangu tulianza tumika, unajua kitu tunaita redevabilité, na kama ndaweza ongeza, sio zile njia tu tunatumia, mais tunatumia ingine njia mbele. Nijibu kuswali yako, tunakuwa na mkutano ambao tunafanya na wote tunaita partie prenante kila mwezi mbili. Ndani ya hiyo mkutano tunaongelea kuhusu kazi ambazo tulifanya na résultats ambazo zilitokea kupitia hizo kazi. Na wakati yule mkutano watu wanauliza, wanaposer ma question na wanapana mapendekezo kupitia wanapana pendekezo pour essayer un peu kucorriger fasi kwenye vitu ya kuendeka mzuri, na kubiliendeka mzuri, tunaangalia namna gani tutaendelea kurenforcer ile ndio ni mécanisme ambayo tunatumia mu cadre redevabilité na kurenforcer communication. Alafu unaniuliza matokeo gani ilishakuwa tangu tulianza. Wakati redevabilité ni kusudi tusaidie shie tutumike vizuri na mradi ikuwe bénéfique kwa membre ya communauté. Donc c'est pour nous essayer un peu de chie tujiamender na mahali kote tunatumika. Ndio tulikuwa na mastratégies mingi tulikuwa tuna mettre en place, mais kwa leo tulibadilisha za mingi kupitia ma feedback ambayo wa membre ya communauté walikuwa tupatie, wanasema hapa vikuendeka mzuri, ni kwetu shie kuangalia namna gani tutabadilisha. Objectif ya kabambi ni kuangalia namna gani tuta atteindre résultat na namna gani tutatumika Na wabénéficiaire wetu ama participant wajisikie wiko à l'aise na tupate marésultats ambayo ziko nzuri,
Na ili ma feedback ya wakaaji iko na wasaidia kwenda mbele
ndio inatusaidia kwenda mbele.
namna gani?
Tulikuwa labda na mastratégies na tunatumika na wapartenaire wa mingi. Nipane kwa mfano, tunakuwa na wale tunaita wa fournisseur ma intrant, wanapana semence. Tunakuwa na maactivités za mingi, tunaforme ba jeune mu entrepreneuriat agricole. Wakati tulifanya distribution, wanatuambia hapana, mulileta labda mbegu wenye kutufurahisha, mulileta mbegu ambayo ikuota. Tulichange namna yetu ya kutumika, tunakuwa tunasema okay, gisi anasema mbegu hamkuifurahia, tunafanya foire aux semences. Kila mtu anakuwa tunampatia coupon iko na valeur fulani, banaleta masemence pale, kila mtu anajichagulia, mimi napenda maragi, nakamata maragi kidogo, nakamata pomme de terre kidogo, ainsi de suite. Kama naweza pana tu juste ile exemple.
Asante wapendwa wasikilizaji, hiyo ilikuwa maoni yake Bwana Germain Ramazani. Na kisha kumsikiliza basi, kabla tuendelee na kipindi hiki, tuna haki ya kupumzika na kipande kifupi cha muziki, na hapo tutarejea baadaye wakati ambapo tunakumbusha wale ambao wanajiunga nasi kuchangia ndani ya kipindi hiki wakituma maoni yao kwenye 09 70 72 31 66, 09 70 72 31 66 ama kwenye 089 29 33 934, 089 29 32 33 934. Mpendwa msikilizaji, asante, tupumzike na burudani fupi hii nayo inaimbwa ifuatavyo: kumbe jembe nao ni kazi. Kama watu wanaalikwa kukinga udongo, ni kwani vile vile udongo unaendeshwa hako kazi ya mlimo na ni kupitia jembe. Wapendwa wasikilizaji, burudani hii iliimbwa na wanamuziki wa hapa nyumbani. Tusikilize namna gani wamehimiza watu kuhusu kupenda jembe na kupenda vile vile udongo.
Na kumbe jembe nao ni kazi, inapatia watu kiazi. Haiombake diplôme d'etat, haiombake niveau d'études, hayulizake uko wa kabila gani. Weka juhudi, tosha uvivu, huku simbali ni ndani ya Nord Kivu, Rutshuru, Kiseguro, Jomba, Rugari, Busanza, Kisigari, Bwito, Masisi. Kwetu bukikucha tunenda shambani asubuhi sana, jogoo akishawika, tunavaa mavazi ya shamba, jembe begani, mpanga mikononi, bila kusahau maji. Saa zingine tunashinda njaa, mvua ikinyesha inatuishia, jua ikiwaka tunavumilia. Miezi 3 ya mateso, mukuye muone, jembe inatutosha chini. Tumekuwa ba milioneri juu ya jembe, tumejenga mali karne juu ya jembe, watoto wanasoma juu ya jembe, wanapata minerval juu ya jembe, bamekuwa ba diplômé juu ya jembe, bamekuwa ba gradué juu ya jembe, tumekuwa ba licencié juu ya jembe, wengine madoktora juu ya jembe. Asilimia ya chakula tunayokula sherti pandwe ndani ya udongo kisha kulimwa na jembe. Mjini wanapata chakula sababu kijijini watu walienda mashambani. Tunalisha watu wengi sana ndani ya Kongo mpaka nje ya nchi, tunalisha hata maraisi. Kiseguro kwetu, minereza kwetu, soja, mihindi, maragwe, mchele, kalanga, mutama, ulezi na soja. Tukishavuna tunaona clear, kila kitu kinakuwa sawa, mipango nayo inatatu.
Asante wapendwa wasikilizaji, umekuwa mkifuata burudani nzuri hiyo, ambapo basi tunabidi tuendeleshe na mazungumzo hii kwa kipindi ya pili ya maoni yako mpendwa msikilizaji. Tunakuwa mara nyingine na maoni yake Bwana Josue wa shirika Mercy Corps Ambaye alijibu kwa maswali kama ifuatavyo. Je, kuna kuwa mbinu za mawasiliano za kutoa ripoti zilizowekwa ili watu au wanamemba wa jamii wapate habari za ukweli na zenye na kuelewa zaidi juu ya mpango huu wa ukingo wa pamoja wa udongo? Na wakati mtu anahitaji kupata habari kamili kuhusu huu mpango, namna gani mwanamemba huyu anaweza kujikamata na kujieleza? Kipande ya maoni hayo mmeifuata naye Germain Ramazani, ila tusikilize yale ambayo bwana Josue wa shirika Mercy Corps nayo alijibu.
Kabla tuanze hata kufanya vipimo vya shamba, sherti tupitie kwa kitu ambayo tunaita assemblée communautaire. Wakati ya assemblée communautaire, kila mtu anapewa nafasi, wanapata explication ya procedure ama namna gani kazi zitafanyika. Tunaeleza pia marole ama watu gani wanapaswa kushiriki na namna gani watashiriki, kila mtu na kazi yake ni nini. Katika marole kuna kwa sisi vile mradi farm tunasindikiza administration foncière na ekipe za kiufundi kwa makazi za kupima. Kuna kuwa wakubwa wa mahali, chef de village, wa notable, wakapita, wa nyumba kumi, wote wanashirikishwa na wanatumika na hawa wa geometre au wa technicien wa administration foncière au wa cadastre. Na wakati wanakuwa wanapima, kila mtu anapaswa kuwa kwenye shamba lake na wajirani wake wote wanapaswa kuwa wakati wanapima, ili wahakikishe kweli kama mipaka ni ya kweli. Na kukipatikana mzozo, NPD ya mahali nayo iko inakuwa katika mchakato hii, inakamata wale watu ambao wanakuwa na mzozo na inaanza shurti inaanza kuwapatanisha. Na wakati mapatanisho inapatikana, tunapima hizo shamba ambazo zinakuwa na mizozo. Na wakati tunafanya vile, kila mtu kweli anashirikishwa. Na wakati ile inaisha, kunakuwa sasa ingine maetapi ya kukusanya tena wale wa beneficiaire ama watu ambao watapatikana ambao walipimiwa mashamba, wanakutanana kufanya makubaliano kati yao, sababu sisi sasa vile mradi na hakuna mtu yeyote atakayewaambia namna gani watalinda udongo wao. Wenyewe watatosha pendekezo yao ya kusema namna gani wanataka walinde udongo yao na namna gani watalinda titre yao. Mtu akitaka kuuzisha au kununua watafanya namna gani, ni wenyewe wanatosha pendekezo hizo.
Huyo alikuwa bwana Josue wa shirika Mercy Corps akitueleza namna gani kazi inaendeshwa ya kupima na mchakato vile unaendelea kwa ajili ya lengo ya kupata vikaratasi vya ukingo vya pamoja vya udongo. Basi mara nyingine tutapokea maoni yake Justin Kakesa, mfanyakazi kwenye shirika Search for Common Ground. Hapa atajibu kwa maswali ndani ya jamii. Kunapatikana habari nyingi na uchambuzi tofauti kuhusu mpango huu wa ukingo wa pamoja wa udongo, namna gani kuepuka habari ambazo zisizokuwa za kweli ambazo zinaweza zuia mpango huu uendeshwe vizuri. Je, kumewekwa mpango nzuri ya kupeana habari kuhusu mpango huu wa ukingo wa pamoja wa udongo? Tusikilize nini amejibu bwana Justin Kakesa mwenye kutumika kwenye Search for Common Ground.
Bwana Josue Kakesa, jambo.
Jambo.
Kwanza utuambie hii mpango ya kuweza kukinga udongo pamoja ambayo ni mtindo wa mpya kabisa hapa jimboni Kivu Kaskazini na ambayo pia inazusha maswali mengi. Utuambie kunakuwa riski gani ya manipulation ama uchochezi katika mchakato huu kwa faida ya watu fulani mahali ambapo mradi unatekelezwa?
Ndio, kuko riski ya manipulation sababu tunajua kama kuudongo kwa sasa kuna mambo mingi napitika na maintérêts mbalimbali, na kila mtu anaendelea akitafuta intérêts zake personnel. Ngambo kunakuwa wakaaji ambao hawana ulongo, hawana namna ya kukinga udongo yao na kufanya ile ambayo tunaita sécurisation, kupata vikaratasi, na ngambo ingine kunakuwa bale ambao tunaita wa grand concessionnaire, c'est-à-dire ni watu ambao wanataka kuwa na udongo kiasi fulani. Wakiendelea, mtu mmoja anaweza kumkuta anatafuta kukua hata na 3000 hectares, na pembeni yake kunakuwa wale mtu mwenye hawezi kuwa hata mesure kusécuriser udongo yake hata carré moya. Sasa wakati mradi ilipima kuévaluer ma défis za mingi, ni processus mrefu ambayo ilifanyika.
Tukakutana kama hatuyafikia hatua ya kukinga ile udongo hata kidogo ambao wakaaji wanakutaniwako ingali ngufu. Saa zingine tunaweza kutumika, lakini kama tusaidia hao watu kupata vikartasi wataendelea tu kutatizwa. Ni hapo ndio tulileta ile approche ya sécurisation ambayo tunaita collective. Ni kusema sécurisation ambayo inahusu watu wengi, na ile sécurisation ilikuwa iko na mafaa mbili. Inasaidia hata ule mtu mwenye kuna pesa kidogo kuweza kukuwa na kikaratasi juu ya shamba yake, na ingine inasaidia vile vile watu kama unakuwa wengi, inawasaidia kukuwa na nguvu. Sasa pale shida ni nini? Shida inakutaniwa wale watu ambao binafsi wenye pesa, wa politicien na watu wenye roho mbaya, wakati wanakuwa kunakuwa approach ya vile ambao wakaaji wanaanza kuwa wanapata vikaratasi ku nafasi zao, wanaanza sasa kuchochelea na kuambia kama wakaaji iye haiko namna mzuri. Na ingine kuna watu ambao wanataka kuikamata ndani ya ukabila. Na unakutana kama unafika fasi fulani unakutana hao watu wanawiko muriski ya kuperde udongo yao, bo kunakuwa mwingine anakuya kuchochelea kusema kama watu hawezi kupata udongo, hawezi kupata vikaratasi. Ni ile manipulation fulani fulani ambao tunakutana zinahusika na maintérêts fulani fulani za watu, wale watu ambao wanaendelea kugandamiza wa population jua udongo yao, wanatafuta njama fulani fulani ili wapite na wakataze watu kama ile namna ya kukusudia haiko ya kweli.
Na sasa ile uchochezi inakuwa na madhara gani katika mchakato huu wa kukinga udongo?
Madhara kabambi inaonyesha kama population inakuwa désorientée. Donc tunaambia population wakati nakubali kuenda namna ya kusécuriser udongo yao, kunakuwa watu wengine pembeni wanawaambia hapana, ni namna mbaya. Inakuwa sa vile population inapoteza position yenyewe wanaweza kufuatilia. Donc ile manipulation iko na impact ya mingi lakini kufatana na makazi fulani ambazo zilishafanyika, population inaendelea kukubali na kujua kama ni kweli kweli ni mfano ambao inawasaidia. Tukikamata kama vile Rutshuru, tunakamata sa vile watu wa mbugani, ni watu ambao miaka fulani walikutaniwa iko ndani ya plantation miaka 20, miaka 30, lakini kwa mwisho walitaka kufukuziwa. Walitaka kufukuziwa sababu gani? Sababu administration foncière ilikutana wana vikaratasi pale, na pale kulikuwa mtu mwenye na pesa ambaye alitaka kununua ile nafasi. Na wakati population iliweza kucomprendre approche ya sécurisation collective, unajua kama mtu iko na carré moya akaenda kwa administration foncière mwenyewe wakamwomba pesa, ile pesa inakuwa mingi kushinda udongo ambayo anaikalako. Bo, tulianza ile approche, population iliweza kukubali kujiunga pamoja na waliweza kupata vikaratasi. Ile ni mfano ambayo wengine wanazogelea sasa muradi na kutafuta kuona kama muradi inaweza kuwasaidia. Na hapo ni ile mamfano fulani fulani za ma exemple ambazo ziliwezekana zinaweza kusaidia kucontourner ile madémarches ya bale ambao tunaita ba manipulateur na kumobiliser communauté ya kucomprendre kama ni ile ndio njia ambayo inaweza kuwasaidia kwa pesa kidogo kukinga udongo wao.
Wapendwa wasikilizaji, tunakuwa tukikaribia mwisho wa kipindi hiki. Basi tunapokea mara nyingine humu studioni Bwana Ambroise. Je, kazi gani shirika la raia wanapaswa fanya ndani ya mpango huu wa kupiganisha uchochezi mbaya, yaani manipulation, kwa upande wako?
Asante bwana journalist. Nafikiria kama shirika la raia ina kazi mingi ya kufanya katika vijiji. Unajua pale mbele tulisema kama sheria ilitungwa, sheria ya udongo ilitungwa kwa mwaka wa 1973, lakini mpaka leo sie kuvijiji hatuijui. Alors mpango ya société civile ambayo inaweza fanya, inaweza sema kama mpango huu inasensibiliser population kwa kuwaambia kama mpango huu unajulikana na sheria. Ndio maana kitu ambayo kinajulikana na sheria, hata manipulateur akikuya itajulikana kama tuliambiliwa kama hii kitu iko ndani ya sheria.
Na basi serikali inaweza fanya kazi gani au uongozi unaohusika na mambo ya udongo? Tukamate mfano kama cadastre inaweza kufanya nini pamoja na serikali kwa ujumla kwa kuzuia mambo kama na haya ya manipulation?
Kazi ambayo serikali inaweza fanya ya kwanza ni kucollaborer na maservices zingine. Ile collaboration kama iko pamoja na wengine watu wa kuchunga udongo na notamment wa coutumier, watu wataona kubaza ya kwamba cadastre na coutume inatumika pamoja na washurulikia. E pia serikali iko na jukumu ya kuvulgariser ile loi foncière kupitia vyombo vya habari, kupitia vikao mbalimbali ndani ya mikutano ya mikusanyiko ya watu, labda ndani ya kanisa, ndani ya vikundi vya maendeleo, bo kupitia hata na vikundi vya maendeleo vinajiapproprier ile approche kuleta mafasirio, masensibilisation ndani ya théâtre par exemple na vivi hivi.
Na kwa kumaliza nawe, shirika ya raia pamoja na serikali, tukamate mfano kama cadastre inayohusika na mambo ya udongo, je, ya kuwa na uwezo wote pamoja na zile za kisheria kama vile serikali kwa kuzuia watu ambao wanaweza kuwa na hiyo nia ya uchochezi ama udanganyifu ama tuite tu hiyo manipulation kwa kudanganya raia. Shirika la raia ama serikali inakuwa na hiyo uwezo kisheria ama kupitia njia zingine ya kukabiliana na habari hizo ambazo ni za mbaya.
Shirika la raia, gisi nilivyosema pale mbele, wana kazi ya kucollaborer pamoja na wachungaji wa udongo, yani wa cadastre.
Na cadastre upande wake,
Na cadastre pia iko na
je, iko na hiyo uwezo ama vyombo?
ndiyo cadastre ndiyo naye pia unaona anakuwa na vipindi ambavyo anapitisha kwa radio kuambia population gisi vipengele mbalimbali gisi watu wanapaswa chunga nini udongo yao.
Ndio.
Sio tu radio bo na kusogolea watu wakati wanaenda kule vijijini, wanakusanya watu wanawaambia udongo gisi serikali inasema kama ni udongo yake, sheria inasema udongo ni ya leta. Pia sasa wanapana ile information wakijua nyie mko wachungaji wa leta na kusudi mujwire na madroits zenu, inafaa mkuwe na karatasi ya kuwasécuriser.
Tutarejea kwako ukitoa ujumbe wako wa mwisho ndani ya kipindi hiki. Bwana Samson, wewe kama muratibu wa shirika la raia katika mtaa wa Rutshuru, je, shirika la raia wajihusisha kwa ukweli ili mpango huu ufaulu?
Ndiyo kabisa bwana journaliste, nadhani hata Justin Kakesa aliweza kupana mfano mmoja ndani ya ile sécurisation collective ambayo sisi shirika la raia tulisindikiza. Alisema kama vile Mbogani, lakini kuna ingine Kirwa kati. Ni kusema hata contexte ni mbalimbali, lakini yote objectif ni kuweza kuleta population kuweza kuwaunga pamoja na wakinge haki zao ndani ya kundi.
Na légitimité gani munapatia hii mpango nyinyi kama shirika la raia? Mnaiaminia kweli?
Ndio, nadhani kama kulikuwa malalamiko mingi ambayo ilikuwa kuhusu matumizi ama namna gani udongo uliweza kupaniwa wakati kulikuwa wengi wana udongo mwingi, wengine hawana nafasi ya kulima, na sisi wote ni Wakongomani. Sasa unaona hii ni procédure ambayo itatuleta wakati ile sheria itaweza tena kuweza kuchambuliwa na ili kila Mkongomani aweze akapate haki yake ambayo iko sécurisée, itaweza kutusaidia mingi kuwa wakati itakuta sisi raia tumeweza kupokea ile processus na tumeweza kuwa tumekata hatua, sheria itaweza kutupatia tena nguvu ili tuweze tukaishi ndani ya utulivu na udongo wetu umekuwa umekingwa.
Tunaweza sema ya kwamba hii mpango wa ukingo wa pamoja wa udongo ni moja kati ya kazi nyinyi kama shirika raia munaalikwa kuifanya, ama inakutana na mipangilio yenu ya kazi kutumika, ama nani ni approach mupya ambayo mutakamata kwa kuhimiza raia.
Ndiyo kabisa, hii mpangilio ni mpangilio ambayo unakuja ndani ya kazi ambazo shirika la raia linatenda na linaendelea kutenda, kuwa hauwezi kuwa shirika la raia wakati haujue namna gani kuingilia malalamiko ya raia na kuweza kuyatafutia suluhisho. Kama kunakuwa kukinga kwa kundi ama sécurisation collective ikiweza kuleta watu waweze kuishi ndani ya umoja na waweze kupata pato na haki yao ikiwa imekingwa vizuri, shirika la raia litakuwa limetenda kazi yake na litakuwa linaendelea Kuonyesha population ama raia namna gani kuweza kukinga mali yao ili waendelee ndani ya mipango ya maendeleo ndani ya vijiji tofauti.
Asante sana kwako Bwana Samson Rukira. Wapendwa wasikilizaji, kwa mwisho wa kipindi hiki tunapokea Papa Ambroise ndani ya sekonde 30 atueleze kwa mwisho nini raia ama nini yapashwa kuwa mchango wa wanamemba wa raia, wanamemba wa serikali ama wakuu viongozi wa mahali, yani les autorités locales, kuhusu mpango huu wa ukingo wa pamoja wa udongo iwezekane.
Kufatana na ulizo lako, kwa ngazi zote tangu kule kubasi kupopulation na kwa viongozi, inafaa tukwe vigilant. Hata shirika la raia gisi inasema kukwe vigilance ya kabambi sana kuona kama nani anajitokeza kukuya vunja mioyo ya watu, kukuya fanya manipulation kati yao na akwe dénoncer.
Asante Bwana Samson Rukira, hiyo même question ama swali hiyo moja, mchango ya wamoja na wengine, raia, wakuu viongozi, hata wafadhili wa partenaire ni gani kwa kuepuka hii manipulation na habari ambazo zinaweza fungia bahati nzuri mpango huu wa ukingo wa pamoja wa udongo umalizike vizuri?
Nadhani kwa upande wetu kama vile shirika la raia tunaambia tena wakuu viongozi watende kazi yao kuwa leta ina ile obligation ya kuweza kukinga watu na kuwaleta waishi pamoja ndani ya umoja, na hata pia wale ambao ni wapartenaire wazidi kujongelea wakuu viongozi hata société civile ili waweze wakakague wakaone mashida ambazo ziko na zenye zinaweza kutokea ili wazifungie mlango mbele ziingie.
Na ni hapo mpendwa msikilizaji, ndipo tunakuwa mwisho wa kipindi hiki Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi kinacholetwa kwenu ndani ya lengo ya mradi Farme. Kipindi kenyewe kimeletwa kwenu na shirika La Benevolencija ya Grands Lacs ikishirikiana na redio yako. Ndani ya kipindi hiki tulizungumzia namna gani tunaweza epuka udanganyifu au uchochezi mbaya ndani ya jamii kuhusu mpango wa ukingo wa pamoja wa udongo. Na walishiriki ndani ya kipindi hiki Bwana Josue, mfanyakazi kwenye shirika Mercy Corps, Bwana Samson Rukira, katibu mtendaji kwenye shirika la raia mtaani Rutshuru, Justin Kakesa, mfanyakazi kwenye Search for Common Ground, Ambroise, mfanyakazi kwenye shirika Mercy Corps, naye Bwana Germain Ramazani kwenye shirika Mercy Corps. Kwa utangazaji wa kipindi hiki nilikuwa wako Eugene Rwanze. Asante kwani mmekuwa wengi kututegea sikio. Matumaini yangu na furaha yangu ni kuwakuta siku za usoni ndani ya vipindi vijazo. Kwa herini.